News.
Deputy President Dr. William Ruto says the leadership in the opposition lacks a clear development agenda for the country and should keep off the ruling Jubilee Party affairs. The leaders who accompanied Dr. Ruto during his development tour in Narok East constituency supported his bid to succeed President Uhuru Kenyatta. And even as Ruto trains his eyes on State House, former Machakos Senator Johnson Muthama says he will be moving to the Supreme Court to block persons who shall have served two terms as deputy presidents from contesting in a presidential poll.
Siku hizi kupatikana mtu mjinga Kenya hii ni ngumu sana. Watu wote watu wameshika network, watu wote wako chonjo na wako rada. Ati mtu akupigishe story ilienda ikarudi ikawa kitendawili, hekaya ya Abunuwasi, alafu ati unampatia mambo ya uongozi, hana mpango ya barabara, hana mpango ya maji, hajui stima inaunganishwa namna gani, hajui watoto wanasomeshwa namna gani, alafu wewe unampatia mambo ati aweze kuongoza taifa lako. Hiyo inawezekana?
Kile ambacho inanisikitisha mimi kwa mambo ya handshake ni wakati mtu anajaribu kusneak selfish interest, kujaribu kutafuta shortcut ya kuingia State House kupitia handshake. Hiyo tumekataa.
Na isije ikaonekana mimi nafanya mambo haya kumzuia Ruto. Hata ninaweza kuombea wakili wangu aseme Ruto aachiwe, tukienda kotini awe ndiye mtu wa kwanza kuitisha kiti baada ya kutumika na rais. Lakini baada ya hii sasa, tukienda mwaka 2027, iwe hakuna makamu au naibu wa rais aliyetumika na rais anasimama na kuitisha.